Oi, tunafahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, bwana almaarufu mzee wa kutumbua majipu, yeye katika sanaa ya muziki ya hapa Bongo aliamua kuzuia video zote na kazi zote ambazo hazina maadili, yani zile nyimbo ambazo zinaonekana kuvunja maadili halisi ya Kitanzania, lakini pia na video ambazo hazina maadili ya kutizamwa na watu wa rika tofauti tofauti. Pia katika jamii ya Watanzania zilizuiliwa, mfano watu kuwa nusu uchi au kuwa uchi kwenye video zao ama kwenye kazi zao za movie na sehemu nyingine yoyote ile kwenye video, yeye aliamua kuzistop na kuwaachia kazi hiyo Baraza la Sanaa la hapa Tanzania, nikimaanisha BASATA. Lakini so kesi ni kwamba juzi kati pia TCRA pamoja na BASATA waliamua kuzifungia baadhi ya nyimbo ambazo zilikuwa hazina maadili, na miongoni mwa nyimbo ambazo zilifungiwa ni miongoni na nyimbo za bwana Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB. Tunafahamu pia juzi kati tarehe 14 ya mwezi wa tatu mwaka 2018 alikuwa na launch out albamu yake jijini Nairobi nchini Kenya. Lakini so kesi ni kwamba bwana Diamond Platnumz kupitia YouTube channel yake saa 6 usiku wa kuamkia leo aliamua kuachia nyimbo yake mpya ya kwanza katika albamu yake mpya ya A Boy From Tandale, na hiyo ngoma inaitwa African Beauty. Hayuko peke yake, amemshirikisha msanii mkubwa kutoka Marekani anayefahamika kwa jina la Omarion. Na sasa kitu ambacho kimenishtua zaidi kwamba yeye mwenyewe bwana Diamond Platnumz nini amefikiria au nini ameamua, maana video yake yeye iko hot zaidi ukiangalia jinsi yule mwanadada African Beauty alivyoapia mle ndani, alivyotokea. Nikashtuka kwamba jinsi nilivyomuona na kauli aliyokuwa ameitoa bwana JPM ni vitu viwili ambavyo vina ncha kali na vikigongana basi lazima vitoe cheche. Je, bwana Diamond Platnumz alishashoot video na akaamua kuistop na akaamua kuitoa tu bila kuistop kwa sababu ilishafanyika, au bwana Diamond Platnumz kutokana na ile restrictions aliyopewa na YouTube kwamba hii video ni maalum kwa ajili ya age fulani ndiyo inayo.